Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Yeye Allah ndiye aliyekuumbeni, lakini mkeshakuwa baada ya kuumbwa, wengine mnakufuru, wengine mnaamini. Lakini kwa vyovyote mtu atakavyoamua, akiamua awe kafiri uwezekano upo, na akiamua aamini uwezekano pia upo. Mwenyezi Mungu hajaumba mtu akamuandaa huyu ninataka awe kafiri, hajafanya hivyo. Wala hatumii nguvu kwa mapenzi yake akasema huyu lazima awe muumini, hajafanya hivyo. Kimaumbile katuandaa tuko sawa, halafu akatupa vipaji vya ziada vya kuweza kufahamu uzuri na baya, kisha akatuachia uhuru na khiari ya kwamba utizame khiari yako mwenyewe. Unaweza ukakubali kufuata maagizo yake kwa ridhaa yako, hiyo itakuwa ndio njia itakayompendeza na kumridhisha. Lakini pia ukiona hutaki kuwa mtumwa, hata yeye usiwe wewe mtumwa wake, basi uwezekano wa kumwasi, kumkhalifu upo, ukayaendea yale ambayo unayapenda, ukafanya vile unavyotaka muda wote utakaokaa duniani. Halafu Allah akaweka siku maalum ya kuja kutoa matokeo kwa watu walivyofanya maamuzi. Aliyeamua kuamini atapata faida gani, na aliyeamua kukufuru atapata hasara gani. Ndio maana akasema wallahu bima ta'maluna basir. Mpo duniani mnafanya mambo mbalimbali, lakini yeye Allah sasa hivi hatumii nguvu. Utakapoamua kumkufuru hana nguvu atakayoitumia kukulazimisha lazima uamini, lazima umtii. Anakuacha kama ulivyo ufanye mambo kwa raha zako, lakini kaweka siku ya kuja kutoa result. Na utakapojituma kutafuta ridhaa zake, hakuna vikwazo atakavyokuwekea. Kwa kuwa labda huyu simpendi, simtaki, sitaki afanye hivi ili afanikiwe. Utakapoamua kufuata ridhaa yake, hilo ni jambo jepesi, linawezekana, na kaahidi ukifanya hivyo basi utapata malipo kutokana na utiifu wako. Kwa hiyo sisi binadamu ambao tupo hapa duniani, tunakuja kwa njia ya kuzaliwa na tunaondoka kwa njia ya kifo. Tupo kwenye chumba cha mtihani na tumeshapangiwa siku ya kuja kupewa matokeo. Hiyo ndo tafsiri ya aya huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Nimesema nitasoma na hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imesimliwa na sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Anasimulia huyu sahaba kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man radiya billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula qad wajabat lahu aljanna. Qal qultu a'idha alayya ya Rasulallah, fa'addaha alayhi thumma qal wa ukhra yarfa'i Allahu biha mi'ata darajatin fil janna. Qal qultu wa ma huwa ya Rasulallah? Qal aljihadu fi sabilillah. Rawahu Tirmidhi. Abu Sa'id al-Khudri anasema yeye na wenzake walikuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Allah yeye kama ni mwalimu kwao, halafu ndiyo kiongozi wao waliompenda na kumthamini. Kawatoa kwenye viza vya ujahili, maadili mabaya, akawarekebisha, akawapa mwongozo wa dini yenye maadili mema na ustaarabu. Kwa hiyo walikuwa wanampenda, wanamheshimu, wanamsikiliza na kumtii.
Hawawezi kukaa likatoka jambo kwa mtume wakalidharau wakalisahau, ila kila linalotoka kwa mtume wanalichukua, wanalithamini na wanalitumia. Kwa hiyo Abu Saidi anasimulia moja kati ya masiku alikuwa mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema maneno hayo, na maneno ya mtume yote yana faida. Maneno ya mtume yanasomeka, maradhiya billahi rabba, mwenye kuridhika na Allah kuwa ndiye rabbu wake. Rabbu ni neno la Kiarabu, tafsiri yake kwa Kiswahili ni mlezi. Linatokana na neno tarbia ambalo ni malezi. Sasa Allah, moja kati ya sifa na majina anayotumia yeye, anajiita Rabbul Alamin, ndiye mlezi wa walimwengu wote. Kazi ya mlezi ni kumkimu yule anayemlea na kusimamia kwa haja na mahitaji yake yote. Kama sisi tunavyolelewa na wazee wetu, tunawategemea kwa chakula, kinywaji, kivazi, masomo, afya na kila kitu. Tunapokuwa katika umri tegemezi, wanatulea wazee wetu. Kwa hiyo sote viumbe tuliopo ulimwenguni ni wategemezi, tunategemea msaada na huduma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye ndo akajiita Rabbul Alamin, yeye ndo Bwana mwenye kutegemewa kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya viumbe wote ulimwenguni, matajiri, mafakiri, watawala, watawaliwa, wasomi na wajinga, wote wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume anasema mtu yoyote atakayeonyesha ridhaa, karidhika kwamba Allah ndiye mlezi wake, mpangaji wa mambo yake. Ina maana mtu anayeridhishwa na mipango ya Mungu muumbaji akawa hana haja ya kukopa wala kuwazima mipango ya watu wengine. Wabilislami dina, na mtu atakayeridhika na Uislamu kwamba Uislamu karidhika nao unatosha kuwa ni mwenendo au mfumo wa maisha yake, hataki kuiga mila, dasturi, ustaarabu wa watu wengine. Uislamu umemtosha, karidhika nao. Wabi Muhammadin rasula, na mtu yoyote atakayeridhika na Muhammad kwamba ni mjumbe wa Mungu kweli, kwa hiyo anayoyasema siyo yake, ndiyo ujumbe aliyopewa. Kad wajabat lahul janna, mtu kama huyu inamuwajibikia yeye kuingia peponi. Qal, msimuliaji wa hadithi Abu Saidi al-Khudri akasema, qultu, nilipomsikia mtume kusema maneno hayo, mimi nilimwambia, aidha alayya ya Rasulallah, hebu nirejeshe tena hayo maneno ewe mjumbe wa Allah. Fa'adaha alaihi, mtume akamrejeshea tena yale maneno, yani kayarudia. Man radiya billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin rasula qad wajabat lahu aljanna. Nisite kidogo nifafanue jambo. Abu Saidi ni Mwarabu na mtume wa Mungu ni Mwarabu, na maneno yamesemwa kwa lugha ya Kiarabu, kayaelewa. Kilichompelekea aseme hebu nirudishie tena nini, kuwa ndo hakufahamu? Hapana, alifahamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mafunzo yake yalikuwa kwa muda mrefu yanawaonyesha masahaba kwamba hakuna njia ya mkato ya kwenda peponi. Njia ya kwenda peponi ni ngumu sana. Mtu kuishi duniani mpaka akaondoka kawiwa radhi ni kazi yenye usumbufu sana. Kama Mtume maneno mengine alikuwa anasema, ala silatallahi ghalian, eleweni nyinyi watu, bidhaa ya Allah ni ghali, anayoinadi kwetu wanaotaka tuinunue. Njia ya kwenda peponi ni ngumu sana. Kupata radhi ya Mungu baada ya kuondoka duniani sio mchezo. Sasa yeye Abu Saidi aliona Mtume kataja mambo matatu tu, akaona mambo matatu hayawezi kunisumbua, nitayachukulia contract, haya niende nayo sambamba mpaka niweze kufaulu kuingia peponi. Ndio maana akamwambia hebu niambie tena, yani yamtwange kichwani, ayahifadhi, ayadhibiti, hayo ayashughulikie ili aende peponi. Watu wa lugha tena wanaweza wakacheza hapo na fani ya lugha, qad watakuambia maana yake nini, ni neno linalofidisha uhakika.
Yani mtu kuwa na hayo mambo matatu lazima aende peponi. Abu Saidi ndo akaona matatu haya nitajitahidi niyaweze kuyafanyia kazi, itakuwa ndo njia yangu rahisi ya kwenda peponi. Lakini kuna mtego hapo, nadhani alichelewa kuuona, ndo maana akaona labda kapata njia nyepesi ya kwenda peponi. Mtego ambao hakuuona kwa wepesi msimuliaji ni neno ridha, man radhiya. Ni kweli matatu haya mtu anayaweza moja kwa moja peponi, lakini magumu na mazito, wengi tunashindwa. Mtume hasemi upuuzi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo maradhiya, mwenye kuridhika, billahi rabban, na Mungu kuwa ndiye mpangaji wa mambo yake. Kuridhika shekhe, maana yake mtu unayemjua karidhika, karidhika na huduma ya kwao, basi yeye anakuwa ni mtu aliyekinai, katosheka, hawezi kwenda kinyume. Hayo ambayo yamemridhi ndiyo ambayo yeye anayoyajali na kushughulika nayo. Lakini kwa sababu ya kutokuridhika, mtu ataambiwa na Mola wake, vaa nguo. Watu wa mjini hawavai nguo. Yeye kukhalifu mila ya watu wa mjini, asikilize neno la asiyemuona, anaona ni kazi ngumu, anavua nguo zake ili aonyeshe uzuri wake, kaumbwa vyema bibie. Kwa hiyo si rahisi kuridhika. Agizo la Mungu limekuja hili, anasema Mola wako, mpangaji wa mambo yako, mtimizaji wa mahitaji yako, anasema fanya hivi. Mwanadamu haridhiki, atakuwa na namna nyingine mwenyewe alizoziona au kazisikia zimemvutia, anasema siwezi nikasumbuliwa kiasi hichi, nikanyimwa jambo nilipendalo. Yeye anafanya kile ambacho roho yake inapenda. Kwa hiyo mtihani wa Mungu kwa waja wake hapa duniani ni kwamba anawapima kwenye mambo ambayo yanahusiana na maamuzi ya akili zao. Akili ikamwambia hili mbona gumu, yeye anaikubalia akili yake kweli gumu, hataki kushughulika nalo. Akili yake ikimwambia mbona unadhulumiwa, basi anakubali kweli ninadhulumiwa, hataki kutekeleza agizo la Mola wake akihisi kadhulumiwa. Maana mwanadamu anajisikia yuko huru na hapendi uhuru wake uingiliwe kati, kwa sababu anapenda kutumia uhuru wake vibaya, basi yeye hujikomboa kutokana na utumwa, hapendi kuwa hata mtumwa wa Mungu aliyemuumba. Kwa hiyo anayeliweza hili la kuridhika, basi Allah huwa yuko radhi naye. Mwenyezi Mungu atuwezeshe na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. La pili, wa bilislami dina, yani maradhiya bilislami dina, mtu yeyote atakayeridhia kwamba mfumo na mwenendo wa maisha yake uwe ni mila ya Uislamu, mwenendo aliyoutaka Mungu muumbaji. Uislamu una fomula yake, una taratibu zake, una mila yake yenye kujitosheleza, hauhitaji kukopewa mambo kutoka kwenye mila nyingine. Kwa hiyo mwenye kuridhika na Uislamu kuwa ndiyo dini yake, yale ya Uislamu huwa yanamtosha, anayapenda mwenyewe, anayaenzi. Lakini si wengi wanaoridhika na Uislamu. Wanaona Uislamu unadhalilisha, unawadunisha, unawafanya waonekanwe watu wa dunia ya tatu, wamepitwa na wakati. Wanatafuta mengine yaliyo kwenye mila za watu wengine, wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu, wakawaona hawa ndio wastaarabu, hawa ndio wameendelea. Kwa hiyo hata kama mtu kazaliwa Muislamu, kalelewa Kiislamu, anachukia malezi ya Uislamu, anachukia mila ya Uislamu kwa kuona au kuhusudu watu wengine walivyo. Na huyu naye anapohusudu watu wengine akaacha mila ya Uislamu, Mungu huwa hayuko radhi naye, hampendi. Lakini kwa sababu yuko huru, inawezekana kwa mwanadamu kuacha ya haki na akayafuata ya batil. Hata kama Mungu atakasirika, mwanadamu ata maintain kile ambacho anakipenda. Lakini Mtume alichokifunza hapa, Mwenye kuweza kuridhishwa na mfumo wa Uislamu akabaki ni mwenye kujifaharishia Uislamu, lazima aende peponi. Maana Uislamu ni kukubali mwongozo uliotoka kwa Muumbaji na ukafuata kama ulivyosimamiwa na mjumbe aliyetumwa. Alislamu huwa alkhuduu walinqiyadu lima jaa bihi rusul. Uislamu ni tabia ya mtu kuwa mnyenyekevu na mtiifu, na akawa na uwezo wa kutekeleza kwa vitendo maagizo waliokuja nayo mitume waliotumwa. Huo ndo Uislamu. Lakini sisi tunafuata tu ya Kiyahudi, ya Kikristo, ya kipagani, mradi tukeshavutiwa nayo na kuyaona mazuri, tunaweza tukamkosoa huyo Mungu. Kwani hili analikataa lina ubaya gani? Huku limekataliwa, lakini na wewe mwanadamu unahoji, kwani lina ubaya gani? Kwa hiyo hapa pana ugumu kidogo wa kupata ridhaa ya Allah na njia ya kwenda peponi inakuwa finyu. Lakini wako wanaoweza kuridhika na Uislamu kuwa ndiyo mfumo wao wa maisha. Allah atuwezeshe sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Na la tatu, Mtume akasema wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama rasula, na atakayeridhika na Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba Muhammad kweli ni mtume, kweli katumwa na Mungu, na hili nalo ni gumu vile vile. Wewe bora umtaje George Weah, umtaje Michael Jackson, umtaje na mwingineo sijui, watu tu wasanii wa michezo, wa filamu, wa nini, unamkosha mtu.